Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Oh yes, of course. Mara baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kuchezwa leo hii na kuweza kutamatisha kwamba msimu wa mwaka 2022-23 umekwisha kumalizika, mjadala mzito umeweza kuibua kunako mitandao ya kijamii mara baada ya kuto kuwepo kwa moja kwa moja mtu ambaye anaonyesha kwamba yeye ni top scorer, na mzungumzia mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2022-23 mara baada ya mchezaji Saido Ntibazonkiza kutokea kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na mchezaji Fiston Kalala Mayele kuweza kufanana kwa magoli ambayo wameweza kuyafunga kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kuna sheria ambayo hajaweza kuweka wazi kwamba endapo wachezaji hao kuweza kufanana kwa magoli ambayo wameweza kuifunga ni kigezo gani ambacho kitaenda kutumika. Wapo ambao wanasema yule mchezaji ambaye ana magoli mengi ya penati basi moja kwa moja huyu anaondoshwa au anaweza kukikosa kiatu cha mfungaji bora, lakini wapo ambao wanasema yule mchezaji ambaye ana assist nyingi basi moja kwa moja anapewa kipaumbele cha kuweza kuwa mfungaji bora wa msimu wa 2022-23. Sasa Haji Sunday Manara yeye aliweza kutafuta picha moja akaweza kuiambatanisha katika caption ambayo aliweza kuandika. Kuna picha hapa ikimuonesha Simon Episode Msuva pamoja na Ibrahim Musa. Hii ilikuwa ni ligi ya Vodacom Premier League mwaka 2016-17 ambako kuna wachezaji wawili ambao waliweza kugongana kwa kuweza kuwa wafungaji na kuweza kufikia kiwango sawa cha magoli, na wazungumzia waliweza kufunga magoli 14 mpaka mwisho wa msimu, na mwisho siku wakaweza kupewa zawadi wote sawa. Sasa Haji Sunday Manara mara baada ya mchezo wa leo kuweza kumalizika na kuweza kuonekana kwamba wachezaji Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza kutokea kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kufanana mabao ambayo wameweza kuyafunga. Aliweza kuposti hiyo picha, lakini pia akaweza kuandika caption. Caption hii ilikuwa ikisomeka hivi: kama kanuni zetu zipo kimya juu ya hili automatic hatuendi na tuweze kudili na kanuni za FIFA au CAF. Hope utata huu mtadili nao kikubwa na kanuni zaidi ziwe zenu au za wakubwa wa Switzerland au Cairo. Aliweza kuandika Haji Sunday Manara kunako ukurasa wake wa Instagram, na bado anaendelea kwamba by the way, mwaka jana msemaji wa bodi ya ligi alitolea ufafanuzi wa kikanuni katika session inayofanana na hii, piteni huko, otherwise tuambieni kanuni ipi imeweza kubadilishwa na why asiwe Fiston Kalala Mayele kuweza kutoa kiatu cha mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu mwaka 2022-23. Anaendelea kuandika, na kama kanuni zitabadilika tuambieni kuliko kuacha mijadala yetu huko mtandaoni. Akaandika NB, mkishindwa kabisa itwende haki ya kawaida, faida za kila mmoja wake juu ya magoli yao kwa timu zao, ubingwa au nafasi ya pili. Hii ni ushauri ambao Haji Sunday Manara aliweza kuishauri kamati ya tuzo ambayo sasa hivi unaweza ukasema ipo katika wakati mgumu kuweza kuamua nani ambaye anaenda kuwa mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa ukizingatia wachezaji wote wawili na mabao sawa, lakini pia wana tofauti ya assist, lakini pia kuna mchezaji ambaye ameweza kufunga magoli ya penati, hivyo kuna mgogoro hapa, kuna sintofahamu nani ambaye anaenda kuwa mfungaji bora mwaka 2022-23 kati ya Fiston Kalala Mayele kutokea kunako kikosi cha Young Africans pamoja na mchezaji Saido Ntibazonkiza kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, hii ndo caption ambayo nikaona sio cash, ngoja ni share na wewe mwisho siku tuweze kupata madini ya wachambuzi watu mbalimbali, tuweze kuwa familia na hiki kitu ambacho kinaendelea kunako mitandao ya kijamii. Watu wengi wapo.
Katika kujadili nani ambaye anapaswa kuwa mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu huu wa mwaka 2022 23. Naitwa Martin Sango Kinita Baba Paroko, utakuwa umetisha kinoma noma. Bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Mwisho siku utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Asante, bakia na